Watu wengine hatufagilii mapenzi mwanangu.
Muha naomba vocha. Hebu.
Muha mrudishie na nitandikie. Shika lake.
Asante.
Okay. Dada. Samani. Samani dadangu.
Bila samani.
Unajua wewe ni mzuri. Umependeza. Umewaka sana. Moyo wangu umevutiwa sana na wewe. Kama hautojali, tubadilishane mawasiliano, tuwasiliane.
Kwa hiyo vocha ya buku ulionunulia pale dukani?
Sio kwa ubaya.
Ila
nimevutiwa tu na wewe.
Umenitolea buku pale ya vocha. Nilikuwa na pesa yangu. Nilikuwa na uwezo wa kununua vocha. Ila umetaka kunisaidia umeninunulia. Yaani ni kunisimamisha njiani na kuniomba namba. Haya ndo mambo ya sasa mpanaotakiwa.
Save Shomy.
Shomy.
Yeah. Poa.
Mambo mrembo.
Poa.
Kusema kweli nimevutiwa sana na wewe, nimetokea kukupenda. Yaani nilivyokuona moyo wangu ulifanya paa kama nimeona nyota ya jaa imedondoka mbele yangu. Kusema kweli nakupenda.
Hivi we kaka, ndio kwanza tumeona mara ya kwanza. Tena tumekutana njiani. Maneno ambayo unanipenda?
Kuonana mara ya kwanza na mwanzo mzuri wa kujua mimi na wewe. Ombi langu lilikuwa ni moja tu. Naomba unipe nafasi katika moyo wako.
Ila mimi naogopa. Mama yangu ashawahi kuniambia kwamba nisichanganye mambo mawili kwa wakati mmoja, kwa sababu mimi bado mwanafunzi.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nitakulinda kwa sababu nina nia njema sana na wewe. Pia kama utojali, tunaweza tukabadilishana namba zetu za simu.
Sawa. Kuhusu namba ya simu mimi nitakupa. Ila naomba usinisumbue sana, ombi lako mimi nitalifikiria.
Oh, okay. Unaweza ukanisave Midos au vyovyote unavyotaka kama ni mpenzi.
Ningekuwa adhabu nisingecha.
Subiri kidogo.
Na checheme.
Unaweza ukachukua hii hapa. Nitawekea vocha.
Sijazoea, sijazoea.
Da, ni bora hata mwanangu umetokea. Maana hapa njia ilikuwa inaniskoti kinoma. Sema nini? Wewe chezesha tu hizo chapati, si tuvimbe.
Oa, sio poa. Nimeenda dukani kwa Mangi pale nikamkuta mtoto mmoja mkali ananunua vocha. Oh Mangi, naomba vocha. Nikasema ah, Mangi bwana hiyo vocha mpe, mimi namlipia. Huku na huku mtoto ili ataka kuondoka, tukamwambia sister subiri hapo. Mtoto akasimama. Aliposimama mwambia ah, nimekuelewa, naomba namba. Umeona wangu mtoto.
Kwa mimi namba sitoi hivi hivi. Nilichokifanya mwanangu, nikachomoa ile liteni. Nikamwambia andika namba hapa. Mtu
Unasemaje wewe?
hata ungekuwa wewe minuno, siwezi 45 ungekuwa 32.
Oa, watu wengine hatufagilii mapenzi mwanangu.
Oh,
Mdogo wangu. Mdogo wangu mwenyewe wewe.
Kaka vipi?
Shwari. Ila mengi nimekutana nayo huko yanafurahisha, maana mwenyewe moyo wangu umesuhuzika kabisa.
Niambie.
Moja ya kwanza. Hivi yule kenge maji yupo?
Yule jinga taa yupo. Tangia ameondoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Achana naye maana ataniharibia mudi. Sasa mdogo wangu, kuna jambo nataka nikupashe. Sasa ndo utulie mdogo wangu.
Pange kangu. Jambo gani hilo?
Sasa nikwambie, hivi karibuni unaenda kuitwa wifi.
We. Sijasikia vizuri na karibia kuita nani?
Nimekupatia wifi yako mkali, yaani amenyooka hivi kama lula. Na hapa nilipokuja kizuri zaidi, nilipofika mlangoni tu katumia text hapo hapo, akaniambia naitwa Leila, nimefurahi kupata namba yako. Acha ngoja ngoja nitakuletea tu.
Sio unakuja naye siku afu namba huyu ndio ifi yako, afu ifi yenyewe mbaya. Sijui shepu ana, kiuno chake kimekaaje, macho haeleweki, nyuma sio mbele, mbele sio nyuma. Yaani akifika tu pale mlangoni namfukuza. Kama unavyojua mdogo wako.
Mimi ndo ashaka mimi kakako Midos. Midos mzee wa kuchagua chagua. Sinaga shombo.
Poa kabisa, safi. Ango kwema. Yaani mjomba mwanangu pepea. Baba toka jana sijaona chochote tumboni. Mpaka leo mdomo wangu na tumbo langu. Yaani sielewi nitakula nini, na ukiangalia jinsi nilivyo nakosa msaada. Naomba nisaidie kaka yangu, nipo chini ya miguu yako nakuomba.
Mimi sipo kwa ajili ya kusaidia mayatima, na kama wewe ni yatima, nenda kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Sawa, kazi na utu, lakini wewe utafuti kazi, unatafuta utu. Mimi huo utu ndo siuhitaji.
Jinsi mimi nilivyo, sasa nikapata kazi. Nisaidie hata hivyo kidogo.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe.
Mjomba yetu kafanye kazi mjomba.
Nisingechagua nipe nachechemea, nachechemea. Kuna muda nataka nitetee, dunia ina joto na tabu. Kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, mi hatima akili nzima sijazima.
Naomba mkoba.
Mimi sikupe mkoba.
Wewe kijana mdogo sana. Natambua ni ugumu wa maisha ndio nafanya mambo yote hayo na majambo ambayo sio sahihi. Naomba nisaidie mkoba.
Mimi sikupe mkoba. Kwani unataka?
Nakuomba. Wewe ni kama mdogo wangu.
Najua ugumu wa maisha unaopitia. Shika hii pesa.
Siku nyingine usipite mitaa.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua.
Mungu wangu. Msaada jamani, msaada! Msaada jamani! Msaada! Msaada! Mwanangu umepata. Asante mwanangu. Asante mwanangu.
Wewe kibaka mpumbavu, mtoto mdogo lakini ana tabia za ajabu.
Umepata mwanangu. Oh, asante baba.
Vitu vyote vimekamilika.
Tuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. Yatima, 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 yati, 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 yatima, yati, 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 yatima. Ali sina, mama sina, miatima akili nzima sijazima. Hatulicho moja, mbona wenzangu mnavioja?
Hivi mwanangu, hiki kitendo ambacho jana jamaa amekifanya, wewe unachukuliaje?
Mimi mwanangu sikufichi. Inavyoonekana jamaa kaendekeza sana mapenzi. Na kwa karne ya sasa hivi hakuna mapenzi ya kweli. Ukiona mwanamke amekuja kwako, ujue kuna kitu anakitaka, na akishakipata ataondoka. Mimi hilo siwezi kukubaliana nalo. Pesa yangu lazima atairudisha, hata iwe buku au 2000. Ni bora angeniambia hiyo pesa amempa hata mtoto yatima, ningemuelewa kuliko kuiwekeza kwenye mapenzi.
Yati, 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 yatima, yati, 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 yatima.
Nimekuita hapa ili niweze kukupa majibu ya swala lako uliniambia. Kuwa nimekubali.
Nafurahi sana kusikia hivyo, maana nilipoiona simu yako nikakumbuka na teksi zako mwenyewe nikaona kama ndoto. Kusema kweli nimefurahi na nina enjoy kutokana na majibu yako. Nakupenda sana, maana sijawahi kupata mwanamke mrembo kama wewe. Na enjoy kusikia hivyo.
Ila nina sharti moja. Naomba tuzoeane. Maana yangu ni kwamba wazazi wako wanifahamu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Ili mradi hata huko mbele wazazi wangu pia na mimi wataweza kukufahamu.
Kuhusu swala hilo ondoa shaka, maana tayari ushakuwa mpenzi wangu, babu wangu. Wewe nyumbani moja kwa moja tunafika. Pia mpenzi, naomba unilindie ua langu, maana najua shule kuna viruka njia wengi sana, wasije wakakupitia nikauziwa jumba bovu. Maana si unajua serikali ina mkono mrefu, nisije nikaozea jela nikakutana na manyampala akanikili.
Usijali.
Chechemea, kuna muda nataka nitetee, dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima sijazima.
Dada Tamani,
Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja?
dada yangu, yani sijui nikwambie nini. Yani nimezunguka sana, sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Nimetokea kukupenda bure tu. You are so beautiful Africa.
Mungu. Dunia simame nipande nijionee. Hivi upo sawa sawa kweli? Kwa muonekano wako na muonekano wangu, hivi unaona tunaweza tukawa sawa?
Au tukawa pamoja? Unavyojiona wewe na mimi tupo sawa?
Ndio tunaendana, ndio maana hata Mwenyezi Mungu aliumba mwanamke na mwanaume kwa sababu tunaendana. Au nina kasoro gani?
Sikia kakangu, usinipotezee muda. Alafu nikwambie usichokijua. Mimi na wewe hatuendani. Siku nyingine ukiniona popote pale napita, iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha. Umenielewa? Shenzi wewe.
Mchawi jombo tu hilo, buku tu unakula. Hiyo lazima niichape hiyo.
Sijazoea, kila kitu kufanya mwenyewe, kama ngekuwa adhabu nisili sina mama sina miatima akili nzima sijazima hatulicho.
Watu wengine kwa vijana sisi.
Sister, mambo.
Poa.
Unajua tokeo natokea kule, macho yangu alikuwa nakutazama wewe tu. Nikashindwa kujizuia. Nikaona nikukimbilie.
Hivi jamaa unamuonaje? Ana majukumu kweli?
Unajua Jitu, huwezi ukafahamu historia ya mtu kwa kukutana tu hapa kazini. Alafu pia nahisi hizi tabia alizonazo yeye ni kwa sababu ya mazingira aliyolelewa.
Ni kweli, lakini muda unaenda mbele, haurudi nyuma. Na hasa hasa sisi vijana, huu ndio muda wetu wa kupambana, maana fainali ni uzeeni. Na kwa vile anavyofanya yeye ni sawa anajichimbia kaburi lake yeye mwenyewe.
Kama umeongea kitu hivi.
Wewe ni mrembo sana. Kusema ukweli, nimetokea kukupenda.
Kwa hiyo yani inaonekana kila mdada anaopita unatongoza. Eti. Eh? Kila mdada anaopita ni sketi eti isikupite. Seti. Alafu kakaangu dada watongozage hivyo. Yaani unatoka huko dada nakupenda. Haya. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Shomy au Handsome Boy wa town.
Unajua mimi naitwa nani?
Sijui.
Jina langu naitwa Nakupenda.
Nakupenda? Ah, mzee wa asali leo nimeng'atwa na nyuki. Wala sukuma leo naenda kuwapiga swaga, nawaambia mtoto kaelewa. Yaani leo ni humu tu, humu tu yani. Oh, wanangu. Sio poa nakwambia. Nimefika pale wangu mtoto nimemchekecha. Mtoto kama anazingua, akaja kushoto mimi nikavimba naye, akaja kulia mimi nikamleta, walete kati, mtoto kakubali. Oh, we mkaka mwenyewe ulikuwa nakuelewa kitambo. Kwa na mambo si ndio haya tena. Kwa mimi baadaye humu tu. Humu tu. Yeah. Tatizo la watoto wa Kisukuma ni washamba sana. Wamekutana na mtoto wa Kitanga. Acha wale tu kwa macho, angalia mimi ninavyobaruza watoto wakali.
Maelekezo hujaelewa? Kwani hapo uko eneo gani? Ushafika uwanjani? Basi sawa, angalia upande wa kulia kuna mnara. Nyosha na hiyo njia moja kwa moja tukutane hapo mnarani. Okay, tukutane hapo.
Nitaamini mpaka nikuone. Okay, sawa. Siamini kama mtoto amejaa mpaka anakuja nyumbani. Nipite na umwe. Eji. Ah.
Halo, uko wapi?
Mbona mimi nishafika hapa kwenye mnara?
Mbona sikuoni kwenye mnara wenyewe sasa?
Umepitia njia gani kwani? Au umepitiliza?
Hapana.
Huku, upande wa huku. Ah, wow. Sijaamini kama unaweza kufika. Nafurahi sana. Okay, tuwe nyumbani ili tukaone familia yangu. Karibu, karibu, usiogope, usiogope. Mdogo wangu, leo nimekuletea wifi yako. Najua ulimsubiri kwa hamu sana. Penzi, karibu kae. Mpenzi wangu, mdogo wangu anaitwa Nuru.
Nafurahi kukufahamu Nuru.
Karibu sana wifi. Jisikie upo nyumbani.
Oh, Nuru, huyu ndio wifi yako yule ambaye nilikuwa namsifia na nilikwambia taarifa zake.
Namuona kama umejua kuchagua.
Asante.
Okay, anyway. Vipi, soda vipi?
Soda tamu.
Okay, basi nisipoteze muda, ngoja niwahi mara moja niende shop hapo. Fanya maelekezo.
Karibu wifi yangu, jisikie upo nyumbani.
Wifi yangu, naona tumeongea sana tumemaliza. Mbona kakako mpaka sasa hivi hajarudi? Au maduka yako mbali?
Sijui ila atakuwa amepita kwenye mishemishe zake. Maana yule.
Penzi. Sister, naombeni samahani sana kwa kuwachelewesha na kuwapotezea muda wenu. Najua mmenisubiri sana, lakini changamoto iliyokuwepo, kila kona ya mtaa ninayopita nakuta maduka yamefungwa. Alafu sijui shida ni nini.
Basi sawa. Naona muda umeenda. Naona bora tu nirudi nyumbani.
Mbona nataka kuondoka mapema hivi? Subiri kidogo upate chakula, kisha nitakusindikiza.
Hapana, nitakuja siku nyingine.
Sawa.
Tena hapo wifi sijui unakuja lini tena?
Wewe usiwaze. Wifi yako akitaka kuja, nitakupa taarifa. Wewe ondoa shaka.
Wifi, ngoja mimi niende. Tutaonana siku nyingine. Ila ule mpango tulioongea bado tujaumaliza.
Haya, kwa heri.
Hivi pesa yangu unanipa lini? Maana ni jasho langu. Haijalishi ni ndogo kiasi gani. Nimeivujia jasho. Wewe huoni ninavyoumia na matofali kutwa nzima tunaogelea simenti. Nahitaji ninywe maziwa, nile nishibe, ili nipate nguvu za kufanya kazi.
Watu wengine bwana, yani wanipigia kelele kwa shilingi 10,000. Nitawapa kijela chenu. Hii ni asili yangu, siwezi kuacha utamu. Na nitapita na yoyote atakayekatiza mbele yangu.
Najua hiyo ni luka yako, hauwezi kuacha. Mimi sio kama wewe. Kuna watu huko nyuma wananitegemea. Laiti kama ikitokea nikadondoka hata sasa hivi hapa, nitakuwa nimekatiza ndoto za watu wengi. Hivyo basi, nakupa masaa, kufikia jioni huo umenipatia hiyo pesa.
Chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate uwa, mtakosa boga. Yatima, yatima, yatima. Ali sina, mama sina, miatima akili nzima sijazima. Hatulicho.
Vipi wewe? Kuna usalama kweli huko? Kuna nini huko? Kuna mbio mbio? Monica. Mara ngapi nakwambia nakupenda? Toka umefika mtaani kwetu hapa na kulalamikia wewe tu kila siku. Umeshindwa kunifikiria japo mara moja tu. Binafsi usiku yani napata tabu sana kulala. Kila muda nakuwaza, Monica, Monica. Hivi mpaka lini lakini? Haujawahi kufikiria upande wangu? Eti. Tafadhali basi, jali hata hizi hisia zangu. Inawezekana muonekano wangu sio mzuri sana. Jali basi hata huu moyo. Naomba hata namba yako basi Monica. Nakuomba lakini.
Sawa.
Nakupenda.
Ngoja kuna sehemu nawahi. Tutawasiliana baadaye.
Poa basi, nenda kupigia muda sasa. Moyo.
Mama naomba usinipande kichwani. Umenielewa? Subiri kwanza. Yaani hujui bei ya kigodoro wala kitanda. Unanikojolea mikojo yako wewe unajisikia raha. Yaani utanitambua.
Jesus!
Yaani wewe umenizoea ndani. Unajua thamani ya godoro wewe? Unajua thamani ya shuka wewe? Au unachukulia poa? Hii mikojo yako hii.
God have mercy upon us.
Umeniachia ndani. Yaani shoga yangu sikiliza. Huyu nimemkaribisha ndani usiku, si unanielewa?
I don't want peace.
Nakuelewa.
Asubuhi ninaamka kaniachia kojo. Si unaelewa? Yaani unafua.
Unafua.
Yaani wewe nitakukomesha, utarudi hapa.
Yaani hapo usirudi mwangalia mwanaume nzima kojozi.
Yes, mnatamba kwa sababu mpo wengi. Ngoja nikaita washikaji zangu, nikija hapo mmoja mmoja tunagawana, nyewe wachumba tu Zuchu nyie.
Yaani shoga yangu sijali, yule tutamuona tena, tutamkomesha. Na yeye mnaangalia
nini? Ndani mwangalia tokeni. Pumbavu.
Angalia, ndio maana wafupi.
Yaani bando lishakata. Sasa hivi tu nimeweka GB. Ah.
Yaani.
Wewe mdada mzima mrembo umeumbika, unahangaika na kabando kabukujelo. Jiunge na Maisha Bando.
Maisha Bando?
Ah, sasa tulia nikupe mchongo. Nikae chini tuelewane. Sasa sikiliza mrembo, mchongo ni hivi, Maisha Bando. Ukiwa na laini yako ya Halotel, ngoja nipate starter kidogo. Enyewe sasa, Maisha Bando ni bando la uaminifu na unapata GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 15,000. Yaani ni kitonga kamseleleko. Hilo bando linadumu kwa muda miezi 6.
Huyo Maisha Bando nitampataje?
Andika namba
Nipe namba zake.
06 25 07 00. Malizia na 68. Jina linakuja Baraka ya Haya. Huyu jamaa ni mwaminifu. Ukituma tu bando lako unalipata hapo hapo, yani ndani ya sekunde 20 hazivuki. Unaingia mtandaoni tu.
Kweli nikimtumia 10,000 ninaweza nikapata GB 10 kwa muda miezi 6? Maana matapeli yamekuwa wengi siku hizi.
Ondoa shaka mrembo wangu, mpaka mimi nimeingia kwa Maisha Bando, ujue ni uhakika 100%.
Basi sawa, ngoja nijaribu nione.
Mbona una haraka? Jibu lako vipi na mimi Samboy, Maisha Bando yapo tu, yani tunaperuzi, ila mimi kwanza mrembo.
Wewe naye. Hebu kwanza ngoja ni focus na Maisha Bando.
Ah, Maisha Bando kwanza. Basi sawa, tuperuzi yote,